Taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya masomo yetu ya leo, ikiwa ni Jumatano ya Majivu tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2023. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Yoeli sura ya pili aya ya 12 hadi ya 18. Somo la pili linatoka katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 5 aya 20 hadi sura ya 6 aya ya 2. Na Injili inatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 6, ya 16 hadi ya 18. Karibuni tusikilize Injili. Angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao, kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka, usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tena msalipo, msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufungua mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tena mfungapo, msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na kwa Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Neno la Bwana. Ndugu zangu, kipindi hiki cha kimapokeo tunachokianza leo kinatupa fursa tena ya kurudi kwa Mungu tuliyemwacha kwa njia ya dhambi kwa namna tofauti kabisa. Ni wakati wa toba na majuto kamili yanayoanza na kukamilishwa ndani ya mioyo yetu. Ni wakati msingi kabisa wa kuvua utu wa kale na kuvaa utu mpya kwa maisha ya neno la Mungu, sala na sakramenti. Ni kipindi cha kukumbuka ufupi wa maisha yetu hapa duniani na hivyo kulirudia lile lengo letu msingi la kukaa na utakatifu maishani, kufa kifo chema na kupokelewa katika makao ya raha ya milele mbinguni. Hivyo basi, tafakari yetu itajikita zaidi katika dhamira kuu inayohusu namna gani ya kumrudia Mungu. Katika somo la kwanza, Nabii Yoeli anatuhimiza yale yanayotupasa kufanya na kwa namna gani tuyafanye ili atusaidie kurudi kwa Mungu kwa uaminifu zaidi. Kwanza kabisa, ili tuweze kumrudia Mungu vyema, lazima tumrudie kwa mioyo yetu yote ili tuweze kuvaa kweli utu mpya. Haitoshi tu kusema Mungu, nataka kurudi kwako, nataka niwe mtoto wako tena, na kubaki tu bila kuchukua hatua inayoanza mioyoni mwetu. Lazima kukubali kwamba kumrudia Mungu ni hitaji la msingi kwa maisha ya wokovu wetu. Hii ni kwa sababu maisha yetu hayako sawa mbele za Mungu. Yamkini tumemwacha mbali au tumemchanganya na vitu vingine, au tumemwambia subiri kwanza pale, au tunampa sababu nyingi na visingizio kwa nini tuko mbali. Lakini leo hii katika kipindi hiki, yeye mwenyewe anatuambia waziwazi, wakati wa kurudi kwangu ni sasa. Kurudi kwa Mungu kwa mioyo yetu yote kuna akisi kwamba tunapaswa kurudi kwa Mungu bila kujibakiza, kwa utu wetu wote, tukianzia ndani mwetu na sio nje tu. Hivyo basi, kama tutafunga, kama tutafanya toba, kama tutalia na kuomboleza, lazima yote tuyafanye kutokea ndani mwetu bila kujibakiza, kwa utu wetu wote, tukiamini kuwa hapo ndipo hazina yetu ipo. Tufahamu pia kuwa safari yetu ya kumrudia Mungu katika siku hizi 40 ni ya kiroho zaidi na sio ya kimwili tu. Ndio maana Nabii Yoeli anatuambia, rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu. Kurudi kwa Mungu ni safari inayogusa katika kilindi cha mioyo yetu na utu wetu. Ndiyo, ni kweli katika kufunga, kufanya toba au kutoa sadaka, mwili hupata maumivu. Lakini maana halisi ya maumivu hayo ni pale yanapogusa na roho zetu kabisa. Ndiyo maana katika kipindi hiki machozi ya kiroho ni zawadi. Ni zawadi inayoweka wazi toba na majiundo yetu mapya, kwamba Mungu, sisi wanao tuko hapa tunalia mioyoni mwetu, tunaomba turudi kwako. Tujiulize mioyoni mwetu, tuko tayari kulia na kuomboleza katika siku hizi 40, tukimshika Mungu miguuni pake na kusikia uchungu kwa dhambi na mabaya yetu yote yaliyotuweka mbali naye. Katika Injili, Yesu mwenyewe anatuhabarisha juu ya mambo gani tufanye zaidi ili tuweze kumrudia Mungu vyema. Mambo hayo ni kutoa sadaka, kufunga na kusali. Ndio maana si ajabu kanisa limeweka haya mambo matatu katika msingi wa kipindi cha Kwaresma, kwamba tunapaswa kuyafanya kikamilifu. Lakini hatupasi kufanya haya kwa mazoea kama wafanyavyo wanafiki, au kufanya tu kama utamaduni ili watu watuone ati tunatoa sadaka au tunafunga. Ili azae matunda, sharti tuyafanye kutoka katika undani wa mioyo yetu, kwani Baba yetu ambaye tunataka kumrudia anaona hata sirini. Yesu anatuasa kwamba kipindi hiki ni kipindi cha kurudi ndani katika kila jambo. Ni kipindi cha kuepuka umati na kelele au vigelegele vyake. Tukiamini Mungu mwenyewe tunayemtafuta anatosha. Tukifanya hivyo, sala yetu itatujaza daima kila nguvu tunayohitaji katika safari yetu. Itaondoa uchovu na mahangaiko ya dhambi zetu. Basi na tusali kweli kweli. Mfungo wetu pia huakisi maisha ya kujikatalia na kujitoa kwa wengine kama Kristo mwenyewe, ili ulete matunda ya haki, umoja, amani na upendo katika familia na jamii yetu. Sadaka zetu tunazotoa bila kujibakiza au kudai fidia itusaidie kujitenga na ulimwengu na iondoe hofu ya kupoteza vile vya dunia tulivyovikusanya, maana ama kwa hakika tutavipoteza tu. Mwisho, leo ndugu zangu katika Kristo, tunapakwa majivu katika paji la uso. Majivu hayo na maneno ya padri atakayosema, kumbuka kuwa u mavumbi na mavumbini utarudi, yatutafakarishe zaidi hitaji letu la kumrudia Mungu na kuvua utu wa kale. Yatutafakarishe uharibifu unaotawala ulimwengu wa sasa, vita, vifo vya vichanga, mahangaiko ya maskini, uharibifu katika maisha ya ndoa na mengineyo kama hayo, ili nasi pia tujikatalie kwa ajili ya hayo. Tukubali kuwa vumbi na kujishusha kwa ajili ya kuleta usawa na usahihi katika mambo hayo. Yatukumbushe kuwa kipindi hiki ni kipindi cha kurudi chini, kwani hatuwezi kupata msamaha na toba bila kujishusha. Tukiyaweka yote hayo moyoni, basi na tuseme pamoja na Mtume Paulo ya kwamba wakati uliokubalika ndio sasa, tazama siku ya wokovu ndio sasa. Tumsifu Yesu Kristo. Aliyewaletea tafakari ni mimi Frateri Charles Venance Kimario kutoka shirika la mapadri wa maisha ya kitume la kazi ya Roho Mtakatifu, inayesoma mwaka wa 4 wa theolojia katika Chuo Kikuu Kishiriki cha Jordan, Morogoro.